Kufikia sasa mataifa na maeneo 199 yanaathiriwa na maambukizi ya virusi vya homa ya korona, huku shirika la afya duniani WHO likinuia kiwango cha tishio la virusi hivyo duniani kuwa juu sana. Kwa mujibu wa takwimu za ulimwengu kuhusu maambukizi ya virusi vya homa ya korona, watu zaidi ya 600,000 sasa wameambukizwa huku idadi ya waliofariki ikiwa zaidi ya watu 28,000. Aidha, zaidi ya watu 137,000 wamepona virusi hivyo. Idadi ya maambukizi yanaendelea kuongezeka kila kukicha, jambo ambalo limemlazimisha Rais wa Marekani Donald Trump kutia sahihi mkataba wa dola trilioni 2 kulinda uchumi wa taifa hilo.
Three biggest days in the history of the stock market. It wants to rebound so badly, but we have to get rid of the bug. We have to get rid of the virus. Now, I'm going to sign this, and it's a great honor. $6.2 trillion. I've never signed anything with a T on it. I don't know if I can handle this one, Mitch. We can't chicken out at this point.
Kwa sasa Marekani inaongozwa kwa idadi ya maambukizi ikiwa na maambukizi ya zaidi ya 100,000, huku Italia ikifuata ikiwa imerekodi idadi kubwa ya vifo, kwa sasa ikirekodi zaidi ya vifo 900,134. Uchina, ambayo ndiyo kitovu cha maambukizi ya virusi vya homa ya korona mkoa wa Wuhan, imeanza kufungua baadhi ya sehemu zake zilizokuwa zimefungwa kwa zaidi ya miezi miwili. Huku haya yakijiri, usambazaji wa virusi vya homa ya korona katika nchi za Afrika unazidi kuongezeka. Afrika Kusini inaongoza kwa idadi ya watu zaidi ya 1,000 ambao wameambukizwa huku mmoja akifariki, ikifuatwa na Misri ikiwa na maambukizi 536 ambapo watu 30 walifariki. Algeria ilifuata katika nafasi ya tatu kwa visa 409 huku 26 wakifariki. Afrika Mashariki vilevile, Rwanda inaongoza ikiwa na idadi ya maambukizi ikiwa na watu 54 ambao wamethibitishwa kuwa na virusi vya homa ya korona, lakini kufikia sasa hakuna aliyefariki. Watafiti katika shule ya Imperial London wametoa tahadhari kuwa takriban watu milioni 1.8 wanaweza kufariki mwaka huu kutokana na virusi vya homa ya korona iwapo serikali za mataifa yote duniani hazitachukua hatua mwafaka ya kutathmini janga hili. Linda Koskey, K24 Wikendi.